Yaani leo ndio nimepata bahati katika maisha yangu, sijawahi kukutana na bahati kama hii. Nilivimbaje nikajiona kama gentleman wa maana, ile ngingilinga utamu utamu nilikuwa mimi leo. Kwanza picha linaanza, nimekutana na mtoto mkali kanyoka, umbo namba 8. Akaanza, oh, Mayele samani. Kaambia bila samani mrembo, zungumza, uko na baharia ambaye tayari kashakata kamba. Umenielewa? Akaanza eti oh, mimi nikienda chooni na kuona kwenye tundu la choo. Nikamwambia jamani, yamekuwa hayo, mimi nimekuwa mimavi au? Akaambia sio hivyo, kiukweli mimi mwenzio nakuelewa. Nikamwambia hatari. Nikakata pale, nikaanza kukomaa naye, nikaanza kuongea Kiingereza, nikamwambia how do you feel? Akaniambia I'm feel for you. Nikamwambia mimi huyo. Nikamwambia basi sawa, na mimi nikajitia eti nimesoma Kiingereza, nikasema eti I have nothing to say. Mama. Da bonge. Yaani kiukweli leo nimekutana na bahati ambayo sijawahi kuiona kwenye maisha yangu. Eti nimemkubalia eti. We da bonge. Mbona unaongea na wewe lakini kama vile hauko sawa? Una shida gani wewe? Jamani. Kipi kikusikitishacho wewe dada?
Wewe acha tu Mayele. Mimi nilienda dukani, nimeenda kununua vitafunio na juisi. Nimeleta hapa mwanangu wale. Kakataa kula. Nikasema nitoke nende nikatafute dawa. Nimepata dawa. Sasa narudi hapa nyumbani. Mwanangu nilimwacha kakaa hapo. Narudi hapa nyumbani. Nimemtafuta kila kona, Raji sijamuona. Sasa nimekaa najiuliza na mwana mtu anarudi mzima.
Hii Raji amepona?
Cha kwanza nimestuka. Namshika mikono kaniputa kwa nguvu. Afu huyo kaingia ndani. Nikajikuta kama sio mimi, au bado niko kitandani nimelala, au mzimu, yani sijajielewa. Lakini yote kwa yote ni kweli ni mwanangu. Nikamwita hapa kwenye mkeka, njoo mwanangu. Nikamuuliza, Raji, niambie aliyekusaidia kupona ni nani? Lengo langu mimi nimshukuru yule mtu alomsaidia mwanangu. Lakini huwezi amini Kibonge Mayele, mwanangu hakutaka kuniambia. Na mwisho wa siku kasimama na kuondoka kwa hasira.
Ah, sasa wewe mbona kama unakuwa unataka kumkufuru Mungu au una shukrani? Kama mtoto kapona ni jambo la kumshukuru. Yaani kumbuka dada Bonge, ulikuwa unajiliza kila kukicha hapa juu ya swala la mwanao apone. Sasa leo hii Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako na mtoto amepona, wewe unachoogopa ni nini?
Kibonge Mayele, ilo swala la mwanangu kupona mimi ndo nilikuwa nalililia kweli. Na nimefurahi kweli kweli moyoni mwangu mwanangu kupona. Ila nilitaka tu aniambie ni nani alomsaidia, kwa sababu nimpe japo shukrani hata ya maneno kumwambia asante.
Yaani katika kuondoka kakukimbia, kakutukana, au kaondoka kwa furaha zilizidi, au kaondoka ondokaje? Mbona unashindwa kunifungukia vizuri? Hebu funguka basi, fukunyua kila kitu nijue.
Mayele hajanitukana. Ila mimi nilikuwa nina dawa ambayo nimeenda kuitafuta kwa ajili yake, ikanianguka. Dawa yenyewe hii hapa.
Hii
Ikanianguka. Ndo akasema nataka nimuue.
baada ya kupona kasema atakaomuue.
Mwanangu kaondoka, kasema nataka nimuue. Na katika kuondoka kwake Raji hajaondoka vizuri. Raji kaondoka. Sijui atarudi, sijui hatorudi.
Mdogo wangu, nimetoka nyumbani, hali niliyomkuta nayo mama yako sio nzuri kabisa. Yaani ni mtu mwenye mawazo mno. Anasema unamhukumu kwamba yeye anataka kukuua wewe. Mimi labda nizungumze kitu kimoja mdogo wangu. Yule ni mama. Mama atabaki kuwa mama tu. Siku zote mkubwa hakosei. Hayo mambo ambayo unataka kuyaleta sio mazuri kwa upande wako. Hebu jaribu kusamehe. Nachokuomba mdogo wangu, turudi nyumbani. Hakuna jambo ambalo linaanza likakosa mwisho. Msamehe mama yako.
Yule si mama yangu na hawezi kuwa mama yangu. Mama yangu ambaye kaniendea kwa mganga kwa lengo la kumloga Lole, mwisho wa siku limenikuta mimi, ile dawa imenikuta mimi. Nilikuwa taila, yeye anabaki tu na kunishangaa, hafanyi jambo lolote la kunipa mimi msaada. Isingekuwa wewe leo.
Unajua Raji, unazungumza maneno haya kwa sababu mama unaye. Lakini mimi unayeniona hapa ndugu yako, sina baba wala mama. Nafasi ambayo unayo wewe natamani hata mimi leo ningekuwa nayo, lakini ndiyo haiwezekani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mdogo wangu vifikirie kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Yule kashakosea, ishatokea bahati mbaya. Sasa utafanyaje? Awe chizi, awe mchawi, awe adui, ni wa kwako kwa sababu ni mzazi. Mzazi ni mzazi tu.
Hapana anko, mi namchukia, simpendi. Kuanzia leo hii simpendi na namchukia.
Raji, kaa ukijua kwamba hasira zinakaa kwenye kifua cha mtu mpumbavu. Unanielewa mdogo wangu? Mimi ni kaka yako. Hebu jaribu kunisikiliza na mimi basi. Nazungumzaje? Twende nyumbani ukazungumze na mama yako. Hayo mambo achana nayo. Kwa nini unataka kumkaribisha shetani? Achana navyo tu, ushatokea, utafanyaje sasa mdogo wangu?
Anko, inaniuma sana. Yaani mama yangu lengo lake lilikuwa zuri kwangu, lengo lake nibaki kuwa vile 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 vile, nionekane taila. Kiukweli inaniuma sana mimi kuwa vile taila, maana isingekuwepo leo hii wewe.
Amejifanyia ameleta dawa. Hii dawa alotoka kwa mganga wake, na mimi ndo hiyo hiyo ninayomkomeshea. Mimi Dabonge namkomesha Lecho.
Dada Bonge, nimekutana na Raji, lakini kwa bahati mbaya hayupo sawa mwanao. Kwa ninachokuomba kwa sasa hivi, hebu mpe nafasi kwanza akapumzike ndani huko. Alafu atakapoamka vizuri mtayazungumza haya mambo. Huyu ni mtoto wako na hakuna tembo anaoshindwa na mkonga wake. Mkaribishe mtoto ndani basi akatulie kidogo.
Pita ndani mwanangu.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Haya, asante.
Kwanza mama, naomba unisamehe sana. Japo mara kwanza nilikuomba msamaha, lakini naomba unisamehe tena. Nimekosea, naomba unisamehe mama yangu.
Mwanangu, mimi nishakusamehe tangu huko mwanzo, nishakusamehe. Ya mtoto akinyea kidole huwezi kukikata, unakisafisha, maisha mengine yanaendelea. Nilijua ni utoto tu unakusumbua, lakini mwisho wa siku utakuwa mwelewa.
Asante sana mama yangu. Kama umenisamehe basi nimefurahi sana. Ila mama, nilipitia mateso. Yaani nilipitia mateso makubwa sana. Kwa sababu ile siku ambayo nilitoroka shambani kule, nilipata ajali na nikaambiwa nimepoteza kumbukumbu. Kuna mzee pia aliniokota akanipeleka kwenye familia yake. Lakini nyumbani kwake alikuwa anaishi na familia yake, mke wake na mtoto wake. Huyo mtoto wake alikuwa rika sawa na mimi. Sasa mke wake huyo alikuwa ananitesa sana mama. Yaani nilipitia mateso, alikuwa ananitesa, anijali, ananifanyisha makazi kama mfanyakazi wa ndani. Yaani nilikuwa siishi vizuri kiukweli. Na mtoto wake pia naye aliungana na mama yake kunitesa. Basi ikavurugu mechi. Yaani mama, mpaka nimefikia hapa mama, nikumshukuru Mungu tu. Kwa sababu ningekufa mama, sio kwa mateso yale.
Pole sana mwanangu. Ndio maana mimi nilikuwa sina raha, naota njozi za ajabu ajabu. Yaani nilikuwa nahisi kabisa kwamba sehemu uliokuwepo wewe sio sehemu salama hata kidogo. Nilihisi ulikuwa unapitia matatizo makubwa sana. Mimi kama mzazi nilikuwa napata hizo nguvu za kufikiria kitu kama hicho. Ila kwa hichi kilicho, au watu nawakumbuka?
Watu nawakumbuka.
Na hiyo nyumba unaikumbuka?
Kuifahamu naifahamu.
Hao watu sio watu wazuri hata kidogo. Mtoto mdogo kama wewe ulikuwa unatakiwa usome, kweli wanaenda kukuachisha shule kwa ajili ya matakwa yao, kwa ajili ya kujifurahisha wao. Mtoto wao anaenda shule, alafu wewe unabaki nyumbani unageuka kuwa house girl. Hao watu itabidi tudili nao. Tutapeleka hizi ripoti kwenye dawati la jinsia za haki za binadamu. Lazima walifanyie kazi. Nitadili nao, sitakubali kwa hicho walichokifanya.
Nitashukuru sana mama kama ikiwa hivyo.
Wewe tena nyumbani kwangu makubwa kulikoni? Na wakati nilikutimua wewe pamoja na wewe taila wako, kuna kitu umesahau humu ndani? Kwani vipi? Kuna nini tena kinaendelea mpaka umekuja nyumbani kwangu? Unahitaji nini? Na umepita wapi wakati geti nimefunga? Au siku hizi umekuwa mwizi mwenzangu? Nikuitie mwizi, si ndio? Nikuitie mwizi na kuuliza?
Ushachoka kujibaraguza? Ushachoka kujing'atang'ata? Leo kwangu sina maneno mengi. Utaongea na huyo. Wewe si ushazoea kuiba vya watu? Na inavyoonekana huko kote ulikotoka umezoea sana kuiba vya watu, si ndio? Sasa katika maisha yako hii ndio nyumba ya mwisho kudhulumu. Sasa leo tumekuja toka tukuonyeshe cha mtema kuni. Wewe si jeuri wewe? Leo tunakuonyesha.
Chezea we. Mara ya pili sasa namuota. Kwa nini ndoto inajirudia? Mara ya pili namuota Dabonge ananichezea. Hapa inabidi nihangaike nipate huyo mbuzi. Inawezekana kuna mambo mabaya sana yanakuja mbele yangu. Sasa napata wapi hela? Halo Jeff. Mambo. Mi Rachel, ulifuta namba yangu? Nilikuwa nakwambia kwamba nimekubalia ombi lako. Umeoa? Ah, samahani. He. Makubwa.
Madam, kama nilivyokuambia, mimi nadhani jukumu langu limeshaisha, na nikiangalia sasa hivi amani kati yako wewe na kijana wako imepatikana. Kwa hiyo totally mimi kazi yangu imeshaisha ambayo imenileta hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuaga tu, mimi naondoka naenda kuendelea na majukumu yangu mengine ya kazi.
Mzee Simba jamani, mbona haraka haraka hivyo?
Maya, hata mimi ningependa sana kubaki na nyinyi hapa, lakini kama unavyojua kazi tena, ofisi inanihitaji na nimekaa muda mrefu sana nyinyi hapa.
Yaani kwa jinsi tulivyokuzoea, mimi nilikuwa sitaki uondoke. Bora ubaki na sisi. Baki na sisi.
Sawa, lakini unajua nyumba yangu kule muda mrefu sana imekaa yenyewe. Mimi mwenyewe niko mbali na nyumbani kwangu. Lakini nimepatamani pia kwangu.
Sasa nyumbani vipi wakati mwenyewe hata kuoa bado hujaoa, useme kwamba labda unamkimbilia mkeo au watoto, kumbe uko single.
Usiwe na wasiwasi. Mimi niko na nyinyi. Muda wote mkinihitaji nitakuwa hapa. Pameshakuwa nyumbani kwangu hapa. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Hapana, mimi sijaridhika wewe kuondoka. Naomba ubaki na sisi.
Usijali.
Yaani tumekuzoea sana, sema la ukweli. Hatuwezi bila wewe.
Nakuelewa Maya. Nakuelewa vizuri sana. Lakini kwa sasa hebu nipe ruksa kidogo nitoke.
Mzee Simba, tunakuhitaji. Acha hizo.
Nimekuelewa. Kama nilivyokuambia mimi niko pamoja na nyinyi muda wowote ule. Usiwe na wasiwasi.
Are you sure?